Kwa maneno ya masomo ya watoto wenu wazazi. Na walimu wakuu namshukuru sana. Yule mwalimu mkuu yeyote ambaye anafunza Bumula, uko hapa kwa haki yako. Sisi hatubagui kusema tunafukuza walimu kutoka nje, hatubagui. Hapa Bumula tuko na heshima because we want our kids, our students to learn and pass well in the exams. Na nawashukuru kunivumilia walimu, tumechukua muda kidogo. Wewe wakati ulikuwa unasema wewe ni mtu ya mahasla, hustler gani anashinda mama mboga? Mama ambaye amejinyima aende auze omena ili watoto wake wakule. Mama gani anashinda huyo? Na wewe unaanza kusema sasa unaweka tax.
Tukijenga viwanda, watu watajenga manyumba, lakini mtu atajenga nyumba akae njaa. So hii hoja ya kuweka gharama ya uzalishaji juu kiasi mpaka wawekezaji hawawezi wakafanya biashara hapa Kenya, tunaipinga, tunaipinga, tunaipinga.
Kuja hapa kuungana na ndugu yangu kwa sababu ya maendeleo. Serikali ingelikuwa inafanya kazi yake, hatungekuwa tunachanga mahindi kuleta hapa leo. Tunaleta mahindi hapa kwa sababu serikali inazembea.
Nyuma ya tent na Ruto wakapiga yes kwa mswada ambayo wananchi wameukataa. Tayari tumeandikia hao barua kama chama cha ODM, hatutaki watu kama hiyo ndani ya chama yetu. Kuna wengine walitoroka badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma, wakajificha. Saa hii wanatuandikia barua, oh, nilikuwa kwa daktari, oh, sijui nilikuwa wapi. Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake, siku ya kupiga kura ukuwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Pia wao tumewaandikia wao barua.
Watu saa hata kukula mahindi korokoro moja ni shida. Kenya as a country, we cannot allow to increase by any one percentage taxation kwa mafuta. That is a wrong bill. And wasi na hapo wanandioni. So in those things, na wakaruhusu jana nikipeleka bunge, wakaruhusu amendment zangu naenda kuzipeleka on Tuesday. Wakikubali hiyo ni sawa, wasipokubali hiyo bili yote tunaangusha, tutengeneze bili mpya ya kusaidia watu wa Kenya.